Napenda pia kutumia fursa hii kuahidi kuwa serikali ninayoiongoza itaendelea kushirikiana na dini pamoja na madhehebu yote. Kama mnavyofahamu, dini ni taasisi nyeti na muhimu katika jamii. Pamoja na kutoa mafundisho ya kiroho na kiimani ambayo yanasaidia kuwafanya wananchi wetu kuwa raia wema, dini zina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya nchi. Wapo Watanzania wengi wamepata huduma za elimu na afya na huduma mbalimbali kwenye taasisi za kidini. Hongereni sana taasisi mbalimbali za kidini. Kwa hivyo sisi kwetu taasisi za dini ni wadau wetu wakubwa wa maendeleo. Hii ndiyo sababu tunaahidi kuendelea kushirikiana na dini na madhehebu yote nchini. Kwa kuwaomba viongozi wa dini nchini kuliombea taifa letu liendelee kukua kiuchumi na kuepukana na majanga mbalimbali. Aidha, endeleeni kuwaombea Watanzania wazidi kuwa raia wema, waachane na vitendo vya wizi, ubadhirifu, rushwa, unyang'anyi, mauaji, ubakaji na aina zote za dhambi ambazo zinaweza kufanyika. Mimi nina imani kubwa makanisa yote, misikiti yote, madhehebu yote yakisimama kwa pamoja kwa ajili ya kuliombea taifa na kutoa ushauri kwa waumini wetu, taifa hili litakuwa salama. Na niwaombe tuendelee kujenga umoja wetu. Endeleeni pia na mimi kuniombea mtu ambaye sistahili. Ninajua kupitia sala zenu Mungu atanisaidia niweze kutenda yale ambayo natakiwa kutenda kwa wananchi, hasa wananchi wanyonge. Ninakuomba sana Baba.